Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Mheshimiwa Ndejembi anachukua nafasi ya Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Amemteua Bwana Paul Christian Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Makonda alikuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa John Vianney Mongella ambaye atapangiwa kazi nyingine. Amemteua Kanali Evans Alfred Mtambi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kabla ya uteuzi huu, Kanali Mtambi alikuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Amemuhamisha Mheshimiwa Said Mohamed Mtanda kutoka mkuu wa mkoa Mara kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mtanda anachukua nafasi ya Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla ambaye atapangiwa kazi nyingine. Amemteua Zainab Athman Katimba kuwa naibu waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Mheshimiwa Zainab anachukua nafasi ya Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi ambaye ameteuliwa kuwa waziri. Amemteua Mheshimiwa Daniel Baran Sillo kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Sillo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini ambaye amehamishwa kwenda kuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria. Amemhamisha Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Winfred Mahundi kutoka Wizara ya Maji kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Ndugu mtazamaji wa Master TZ, kama ni mara yako ya kwanza kutazama habari kutoka Master TZ, basi bonyeza kitufe chekundu kimeandikwa subscribe na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote kutoka hapa Master TZ Online TV.